Serikali ilikuwa inapata tabu sana juu ya kusimamia wafanyakazi au watumishi, lakini wakati mwingine serikali ilikuwa inapata tabu, lakini pia wako watumishi tulikuwa hatuwatendei haki, kwa maana tunawadhulumu zilizo haki zao. Kwa kutambua hilo, serikali ikaanzisha mfumo unaitwa PEPMIS, lakini pia kuna PIPMIS. Sasa mifumo hii inaweza kuonekana kwa sura ya nje kwamba ni mifumo miwili, lakini kiukweli huu ni mfumo mmoja ambao ndani yake una moju hizo mbili. Moju hizo ni zipi? Ya kwanza inaitwa PEPMIS. PEPMIS ni mfumo ambao unafanya unaita kwa lugha ya Kiingereza assessment ya utendaji kazi wa kila mtu mmoja mmoja. Kwa maana, kwa mfano, mtanisamehe, ni ruhusuni nikutumieni nyinyi wazee wa maji mengi. Wale walivyo watano wale, kila mmoja anachokifanya kwenye eneo lake, kama ameenda kufunga koki, ameenda kutandaza mabomba, yeye labda ni ndo dereva amebeba mabomba kuyapeleka site, kila mmoja anajaza kwenye mfumo taarifa zake kwamba mimi nilikwenda Mwanza nikabeba mabomba nikayafikisha pale Bunda mjini saa fulani, na taarifa nyingine ambazo zinatakiwa kujazwa katika ile kada yake. Wote watakavyojaza taarifa zao, ile taarifa moja moja ndio inaitwa PEPMIS. Yaani hizo taarifa zinazojazwa za wale mmoja mmoja, baadaye zinajumlishwa taarifa zote, zinakuwa taarifa za taasisi. Kwa maana hapo wanasema inaitwaje? BUWASA. Hapa inaitwa BUWASA yani. Kwa hiyo hapo itakuwa ndio taarifa za taasisi ya BUWASA. Yaani kwa hiyo unapotaka kujua sisi kwa upande wetu kwamba BUWASA imefanya kazi vipi, sisi tunaangalia katika mfumo huu kwamba je, hawa wafanyakazi walio BUWASA wanatosha, kazi inafanyika vizuri, na je, taasisi yenyewe iko vizuri kiasi gani? Serikali itapata uwezo wa kuasesi jinsi gani wafanyakazi wake wanaweza kuwa na tija ya kufanya kazi katika maeneo haya. Lakini hili, mkuu wangu wa wilaya, litakuja kusaidia pia kujibu swali lile la mapungufu ya watendaji katika idara zetu. Kwa sababu kwa mfano leo hii imeelezwa, kwa mfano watu wa, nafikiri watu wa Bunda DC wanasema kwamba kwao wana mapungufu ya wafanyakazi 1100 ngapi? 1400 kama na 35 hivi. Wafanyakazi wale 1435, swali ambalo mimi mwajiri najiuliza, tunawahitaji watu 1435 waende Bunda? Mfumo huu wa PEPMIS PIPMIS ndio utakuja kuniambia kama tunawahitaji. Kwa sababu kwa mfano ukichukulia labda hao ndio wafanyakazi wanaohitajika hospitalini, katika hali ya kawaida tu mkurugenzi wangu atakaponiandikia ataniambia kwamba bwana, hospitali pale natakiwa niwe na wachoma sindano 10, mimi ninao wawili, nina madaktari wa upasuaji 6, lakini wanaotakiwa ni 10. Kwa hiyo manake mapungufu 4. Sasa kwangu mimi nitakuja kufanya assessment kupitia mfumo kwamba je, wale 6 waliopo hapo Bunda wana mapungufu gani? Yani kukosekana hao 4, je, kuna jambo lolote haliendi vizuri? Kwa sababu wakati mwingine unajua hizi kama zinafanana Tanzania nzima. Ukiwa na hospitali ya wilaya ya Bunda na ukiwa na hospitali ya wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam, wote kama ikama zenu mnatakiwa muwe watu 100, mtakuwa watu wangapi? 100. Lakini tujiulize ukweli. Ukiwa na wafanyakazi 60 Bunda na ukiwa na wafanyakazi watumishi 60 pale Kinondoni hospitali, kiukweli kwa maana ya kuangalia mazingira tunaishi, nani ana mapungufu? Kinondoni. Umeona hili jambo eh? Kwa nini tunasema Kinondoni? Ni kwa sababu wenzetu mzigo wa kuhudumia ni wengi. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na watu 60 hapa Kinondoni akawa na mapungufu ya watu 4, lakini bado ikaja kuonekana Kinondoni ana mapungufu makubwa kuliko wewe ambaye una mapungufu ya watu 40.
Kwa hiyo mifumo hii inayoletwa sasa inakuja kutoa jawabu la hilo jambo. Kwa hiyo kusudii kuwaambia wakubwa wawili kwamba hatutowaletea watumishi, hapana. Lakini nataka sema ni kwamba kama mifumo hii ikijazwa vizuri itatupa picha ya hali halisi juu ya mahitaji katika ofisi zao. Lakini mifumo hii miwili ndio nakuja katika jambo ambalo nasema mimi binafsi linanipa furaha sana, kuondoa ule uonevu. Mifumo hii miwili inakwenda kuondoa OPRAS ambayo imekuwa kizunguzungu kubwa sana kwa watumishi. Mbona mpigi makofi hapo? Au na nyinyi ni sehemu ya wale waliokuwa wanakaa kwenye vyumba wanapigana tuition ya kujaza OPRAS? Mnacheka? Unakuta zile OPRAS zile zimejaa uongo wa kukithiri. Ukitoka ukichukua OPRAS ukienda site, kilicho kwenye OPRAS na kilicho site ni vitu viwili tofauti. Lakini sio hilo tu, pia kuna wengine ambao walikuwa wanafanya kazi kweli kweli, OPRAS zile wakakosea kujaza. Leo hii wengine hapo walishasimamishwa kazi wakarudishwa, wengine wakaambiwa waongo, wakapelekwa kwenye vikao vya nidhamu. Sasa mambo yakawa ni mengi sana. Lakini PEPMIS, ndugu zangu, nataka nikwambieni kwa wale wavivu kama mimi, usipojaza PEPMIS tukifika mwisho wa mwaka tunajiuliza tunakuhitaji au hatukuhitaji. Na bahati mbaya ya PEPMIS kila wanachokijaza, kopi anapata mkurugenzi, kopi anapata mkuu wa wilaya, na kopi nyingine zinakuja juu. Kwa hiyo maana yake ninataraji mimi kwamba mifumo hii kupitia wenzetu wa rasilimali watu itashuka mpaka chini huko ili watu wafanyiwe haki.